Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaendelea na uchunguzi wa kifo cha Elvis Mvano Pemba, lakini pia anafahamika kama Davis, mwenye umri wa miaka 20, Mnyamwanga, mkulima na mkazi wa Maporomoko Tunduma, baada ya kushambuliwa na wananchi waliojichukulia sheria mkononi. Februari 8, maeneo ya Majengo Tunduma, marehemu niliyemtaja Elvis Mvano Pemba almaarufu kama Davis akiwa na wenzake wawili ambao walikimbia baada ya tukio la kupora simu aina ya Tecno POP namba 2 yenye thamani ya shilingi 350,000, mali ya Given Steven Hamad. Huyu ni dereva wa maroli mwenye umri wa miaka 27, Msafwa na mkazi wa Sangati Mbeya vijijini, ambapo muhanga baada ya kupora simu hiyo alipiga kelele kuomba msaada, na ndipo wananchi wajitokeza kumsaidia na kumdhibiti mtuhumiwa, lakini watuhumiwa wawili walikimbia na huyu marehemu aliweza kudhibitiwa, lakini akiwa ameshapigwa. Alifikishwa polisi Tunduma na baadaye akifikishwa kituo cha afya Tunduma kwa matibabu akiwa katika hali mbaya. Februari 10, 2025, mtuhumiwa Elvis Mvano Mpemba almaarufu kama Davis akiwa hospitalini akiendelea kupatiwa matibabu alifariki dunia. Kufuatia tukio hilo, uliendelea msako mkali kuwatafuta waliohusika na tukio hilo, lakini pia walioiba simu, ambapo mtu mmoja amekamatwa. Jina tumekulihifadhi kwa sababu kuna waliokimbia. Amekamatwa mtuhumiwa mmoja kuhusiana na tukio hili na yuko kituo cha polisi Tunduma kwa mahojiano, huku tukiendelea kuwatafuta wahusika wengine wote ambao wamehusika na kifo cha Elvis Mbando, lakini pia na wizi wa hiyo simu.